Tukisonga mbele na taarifa zetu, taharuki ingali imetanda katika kijiji cha Gatune huko Ndeiya, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya mapigano kuzuka kati ya jamii mbili zinazoishi katika eneo hilo. Mifugo kadhaa wameibwa huku ripoti ambazo hazijathibitishwa zikiashiria kuwa watu watatu wameuawa kwenye mapigano hayo. Maafisa wa usalama wamepelekwa katika sehemu hiyo ambayo iko kwenye mpaka kati ya kaunti za Kiambu na Kajiado.
Hatua ya kupeleka maafisa wa usalama katika kijiji cha Gatune huko Ndeiya, kaunti ya Kiambu, huenda ikapunguza taharuki iliyotanda katika sehemu hiyo baada ya mashambulizi ya siku kadhaa kutokana na madai ya wizi wa mifugo. Wakazi hapo wanaishi kwa hofu ya kutokea kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi, huku ripoti ambazo hazijathibitishwa zikiashiria kuwa watu watatu wamefariki kwenye makabiliano hayo. Lakini hata baada ya maafisa wa usalama kupelekwa katika eneo hilo, wakazi wangali na hofu. Takriban mbuzi 200 wameibwa, huku maafisa wa usalama wakisaidia kurejesha baadhi ya mifugo walioibwa. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, amewatahadharisha wakazi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao na badala yake akatoa wito kwa wazee kutoka pande zote ya simu kushughulikia suala hilo kupitia mdahalo.